Uhali gani Mtanzania mwenzangu, sasa nakuletea habari za michezo katika kurasa hizo katika kurasa za nyuma kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa leo tarehe 16 mwezi wa 10 2017. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi leo Jumatatu likiwa limeandika habari kubwa inayosema mfumo wa inusuru Simba. Ni baada ya kutoka sare dakika za majeruhi kabisa na timu hii ya Mtibwa baada ya kuchomoa bao dakika za mwisho kabisa. Habari nyingine katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi inasema huu ni upepo mbaya tu, asema Maxime, ni baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-1 mbele ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema kigogo Yanga ashinda bodi ya ligi. Na habari nyingine inasema Mbelwa ya mkuta huko Australia. Basi kichana gazeti hilo, tuangalie gazeti la Nipashe upande wa michezo, naamka na habari kubwa inayosema Okwi yainyima raha Yanga, atupia bao la usiku na kurejesha Simba katika ufalme wake. Na habari nyingine nasema ajibu hakunwi kufunga Yanga, ajibu hakunwi kufunga Yanga, hata Baka haipenyi beki United, asema Klopp. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Simba yarejea pake, Sanga kuongoza bodi ya ligi. Ni baada ya kushinda katika bodi ya ligi. Ni Clement Sanga wa Yanga ameshinda kuongoza bodi ya ligi. Karia awachimba mkwara waamuzi. Na habari nyingine nasema Mourinho amlaumu Klopp kwa sare. Gazeti Mtanzania lenyewe linaamka na taarifa na habari kubwa inayosema Okwi yainusuru Simba isizame. Clement Sanga mwenyekiti mpya bodi ya ligi bara. Kiba Vanessa usipime Fiesta Mbeya. Habari kamili katika ukurasa 27 wa gazeti hili la Mtanzania Jumatatu. Gazeti Tanzania Daima upande wa michezo yenyewe inaamka na habari kubwa inayosema chupuchupu, Mihengo Okwi aiokoa Simba usiku. Na habari nyingine nasema Sanga bosi mpya bodi ya ligi, ajibu atingisha kila kona. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanawake wafunika Coke Studio 2017. Gazeti Uhuru lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Simba yarudi gorofani, Okwi aipoka Mtibwa Sugar tonge mdomoni. Na habari nyingine nasema Sanga bosi mpya bodi ya ligi amwaga ahadi, Federer bingwa Shanghai Masters. Na habari nyingine nasema Zari asababisha heka heka mlimani. Tukamata gazeti mahususi kabisa kwa michezo, gazeti la Bingwa linaamka na habari kubwa inayosema Okwi ni Okwi tu. Ni baada ya kuchomoa goli dakika za mwisho kabisa. Yanga mwendo mdundo. Na habari nyingine nasema tatizo Kagera Sugar ni Maxime Kaseja au Mbaraka Yusufu. Clement Sanga bosi mpya bodi ya ligi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Bingwa nasema Jurgen Klopp amponda Mourinho, ndoa ilimalizia shilingi milioni 60, asema Tonto DK. Upande wa mwisho gazeti hili naamka na habari kubwa inayosema for sale anauzwa, Wenger kuwapiga bei Ozil Sanchez Januari. Na habari nyingine nasema Madrid yavunja rekodi ya Barcelona, eti Guardiola si wa kuremba. Na habari nyingine nasema Conte ampa kibarua Musonda. Rafael Benitez kumrithi Ronald Koeman. Gazeti Mwanaspoti lenyewe naamka na habari kubwa inasema Yanga yaleta mastriker wawili matata. Na habari nyingine nasema nyie chongeni tu lakini tumewashusha. Au ni Simba wasema nyie chongeni tu lakini tumewashusha. Na upande wa mwisho gazeti hili unaamka na habari kubwa inasema hatari, mauaji ya Site yaanza kuwa tishio. Basi haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuwapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii.
ili usichelewe kupata au usikose kupata lolote lile katika burudani, michezo na mengineyo.